Kwa majina naitwa Jafet Joshua Mkupi, mzaliwa wa wilaya ya Igunga, mwenyeji wa eneo hili la Nkinga, zamani iliitwa Nyawa. Ninatumika na kanisa la FPCT Nkinga miaka ya kutosha. Nilibatizwa mwaka 1978 kipindi cha Christmas, lakini kanisani nimeendelea kutumika kama katibu wa kamati ya mipango na uchumi hapa kanisani. Nimetumika tangu 2003 nilipoteuliwa, ni miaka ya kutosha sasa. Nimeendesha vikao mbalimbali kanisani na pia hapa nimesimama kama mwenyekiti wa sherehe ya mchungaji Pastor Ndaki ambayo leo tunamwaga kwa kukamilisha utumishi wake kama chaplain kutoka hospitali ya Rufaa Nkinga. Mchungaji Ndaki nilimpokea tangu alipofika hapa, wakati huo wanabadilishana na kaka yangu Henry Joshua Mkupi. Ni mtu wa kwanza kabisa nafikiri kuitembelea familia yangu, alifika akiletwa na yule aliyekuwa anamwachia kiti. Nilianza kumfahamu kwa mara ya kwanza alipofika pale nyumbani. Nimeshirikiana naye mchungaji Ndaki katika vikao mbalimbali. Jambo moja ambalo nalimuona mchungaji kwanza kwenye vikao, alikuwa ni mtu mwenye hoja zenye mashiko. Wakati wote nilipokuwa naitisha mikutano au vikao vya kamati ya mipango na uchumi tukishirikisha na wazee wa kanisa na wachungaji, Ndaki hakusita kutoa ushauri wenye mashiko. Na kweli kuondoka kwake nitakosa hoja zake, ushauri wake, maoni yake na mapendekezo yake ambayo yalitusaidia sana katika vikao hivyo nilivyovisimamia mimi kama katibu wa kamati ya mpango na uchumi. Lakini si hivyo tu, mchungaji Ndaki nimemtambua kuwa ni mwana maombi na mtu anayefundisha kwa kina, mapana na marefu. Alipokuwa mgeni niliuliza swali moja kwamba nyinyi wanatheolojia huwa mnaandaa somo la kanisani kwa maana ya utangulizi, maarifa mapya, kukaza maarifa, hitimisho. Kweli nilipomwona alipokuwa anapewa madhabahu, aliona namna ya kulibeba kanisa, kutawala mkutano, kutawala kanisa katika wakati wa mahubiri yake. Ni mtu shupavu, mtu mahiri, mwenye weledi mkubwa. Kweli Nkinga ni pengo ambalo pengine hatutapata mtu wa kufanana na Ndaki. Yawezekana akapatikana mtu mwingine, lakini asifanane na kariba za Ndaki. Hakika niseme watu wa Igogo wamepata mtu mahiri, kiongozi mzuri, baba mlezi wa kiroho na kimwili, mwenye ushauri wenye mashiko. Ikoni aliyoiacha mchungaji Ndaki, aliamini sana jambo lolote linatendeka kwa nguvu ya maombi. Lakini alifika hapa akaunda kikundi cha kuziombea taasisi na hasa hospitali, ambako huko nyuma hatukuliona. Wengi walifundisha tu na kuhubiri, kuzifundisha taasisi, lakini kusema kuna kikundi maalum nje na wanachuo, nje na watumishi, alichukua washirika ambao wakatengeneza kuombea taasisi katika maeneo mbalimbali, ili Mungu aendelee kuleta uvuvio wa kazi katika maeneo haya.